Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati na kuletea habari zinazotokea katika mitandao ya kijamii. Leo ninakupeleka pale 255 Tanzania. Tunakutana na mwanadada mlimbwende ambaye alikuwa ni video vixen, lakini sasa hivi ni mwanamuziki anaenda kwa jina la Amber Lulu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande kule juu kwenye Insta story aliweka ujumbe na kusema kwamba yani usingizi wa mchana huu da, eti nimelala naota naolewa na Diamond, tena harusi kubwa sana, hall uwanja wa Taifa. Hayo ni maneno ya Amber Lulu ambapo anasema kwamba yani amelala mchana na kuota ndoto kwamba anaolewa na Diamond na tena harusi yenyewe ni kubwa sana, hall, yani ikimaanisha kwamba ukumbi ni uwanja wa Taifa, na akamalizia kwa kicheko kwa kuweka emoji za kicheko. Sasa baada ya kusema hivyo ni kwamba nikukumbushe tu ni kwamba Amber Lulu sio mara ya kwanza kusema kwamba anampenda sana Diamond. Kuna siku moja alisema kwamba anaweza kumpa chochote anachokitaka Diamond kwa sababu hakuna mwanamke ambaye hana ndoto ya kuwa na mahusiano na Diamond, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye mwenye mvuto lakini pia mwenye pesa na ni msanii maarufu hapa nchini Tanzania mwenye sifa kibao za kila mwanamke kumtamani, na ndio maana yeye kila siku amekuwa akiweka jumbe hizo katika ukurasa wa Instagram na kuonyesha kabisa kwamba anamzimia sana kijana huyu kutokea pale mbuga ya Tandale. Nazungumzia Chibu Dangote Simba ambaye sasa hivi tunaona yuko single. Sasa sijajua kwa nini Diamond haelewi kwamba mtoto anamuelewa kinoma noma. Nikukumbushe tu ni kwamba Amber Lulu sasa hivi ametoka kujifungua mtoto na sasa hivi bado ana ndoto ya kuwa na mahusiano na Diamond, lakini sasa amekuja na hii mpya ambapo anasema kwamba ameota, yani ameoteshwa kwamba anaolewa na Diamond. Na hall ni uwanja wa Taifa. Ni kukumbushe tu ni kwamba uwanja wa Taifa ni kwamba ni uwanja ambao unabeba takriban watu 60,000. Sasa watu 60,000 watakaoshuhudia ndoa kati ya Amber Lulu pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye anasema ni ndoto ya mchana, na wengi tunafahamu kitamaduni zetu kwamba ndoto ya mchana siku zote zinakuwaga ni ndoto ambazo hazinaga maana yoyote. Unaweza ukaota kitu kibaya au kitu cha ajabu, lakini zinakuwaga hazinaga maana yoyote ile. Lakini wengi wanaoota usiku wanakuwaga wanaota maono ambayo kiukweli baadaye huwa yanakuwaga yanatokea. Sasa Amber Lulu yeye ndoto yake kubwa sana ni kuhakikisha kwamba anamuhitaji na anampata Diamond. Lakini sasa kitu ambacho kimoja nasema kwamba yani usingizi wa mchana, manake anachosema kwamba ni mchana, kwamba anatamani kuona Diamond anamua, manake ndoto ya mchana manake ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini yeye ndio bado anamaanisha kwamba bado ana nia na pia ana imani kwamba ipo siku moja Diamond ndiye pia anaweza kumsikiliza na pia labda kumuelewa kwamba mtoto anamuelewa sana. Sasa Jema Udaku aliweza kuweka habari hiyo, na hapa kuna watu ambao pia waliweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kufahamu na kwa ajili ya kuweza kuzungumzia swala hili ni mashabiki wengine. Mwingine akasema kwamba alivyoamka hajakuta akajikojolea kweli. Yaani anauliza kwamba alivyoamka akukuta kwamba amejikojolea, maana hiyo ndoto sio ya kawaida. Mwingine shabiki akasema lala tena utazaa naye sio mchoyo wa mbegu. Maana yake ataanza kumzalia tena mtoto. Mwingine anasema kwamba makubwa kwa kweli, heri angepewa nafasi bungeni, stress za maisha zitamuua. Mwingine dada sasa maskini ndo tutakuoa, hizo ni ndoto. Mwingine sema taratibu taratibu tunaanza kumjua baba kijacho. Yaani taratibu tunaanza kumjua baba kijacho. Mwingine anasema wamuache kumekucha sije akakojoa kitandani. Mwingine anasema kuna kuota na kuwaza. Amka. Mwingine anasema kwamba amke kumekucha wai daladala ya moja kwa moja. Mwingine anasema angalia usije, hatari sana maneno mengine na yaruka. Mwingine anasema nyie kuzaa sio kupata, amka wewe utakojoa kitandani. Aya, mwingine akasema kwamba labda Diamond Jubilee sio Diamond Platnumz.
Haya, mwingine anasema kwamba amka ushajinyea wewe. Mwingine sema anachukua anaweka wa. Haya, mwingine sema baba wa mtoto wa Amber ako na kazi sana, uchelewe kwenda kuitoa hiyo zaga kisa ndoto. Haya, mwingine anasema kwamba kajitabiria kifo, amka ukasusu. Kwa hiyo haya ni maneno tu ya baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hii issue nzima ya Amber Lulu, kusema kwamba anatamani kuolewa na Diamond na hall itakuwa ni uwanja wa Taifa. Wewe yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.